Filamu inaanza, tunaona watu watatu wakifanya safari ndani ya gari. Kwenye gari hili kulikuwepo na msichana anayekwenda kwa jina la Maria aliyekuwa amepakatwa kwenye siti ya nyuma ya gari hii na msichana mmoja, lakini gari hili lilikuwa linaendeshwa na mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo. Watu hao wanaonekana walikuwa wanawahi hospitalini, na hivyo huyu mwanamke ambaye alikuwa imempakata Meli alikuwa anamwambia dereva huyu aweze kuendesha gari kwa haraka ili aweze kufika kabla ya mgonjwa wao kuweza kupoteza maisha. Mbele ya hospitali moja nyakati hizi za usiku, baada ya watu hawa kuweza kufika, huyu baba aliweza kumwambia yule binti asiweze kusema neno lolote. Watu hawa ni kina nani na hadithi yao ikoje? Hapa ndipo filamu inaturudisha miaka 20 iliyopita. Nyakati moja za jioni, Mr. Doni akiwa na mke wake Linis walikuwa wakipata chakula cha jioni pamoja na mabinti zao wawili, Amy pamoja na Sara. Siku hii ya leo Sara aliweza kumwambia baba yake ya kwamba anahitaji kwenda kwenye sherehe pamoja na rafiki zake nyakati hizi za usiku, kwani taarifa hizi alishampatia mama yake siku kadhaa zilizopita. Mzee aliweza kumkataza. Binti huyu aliweza kukasirika na kuondoka katika meza ile, na nyakati hizi za usiku Sara aliweza kutoroka na kukiuka amri ya baba yake na kwenda kupanda pikipiki ya boyfriend wake anayekwenda kwa jina la Chris. Chris pamoja na Sara walielekea sehemu moja. Baada ya kufika pale, Chris aliweza kumpigia gita Sara na kumwimbia nyimbo nzuri ya mapenzi, lakini pia akamwambia kwamba anampenda sana binti huyu. Bibie Sara aliweza kufurahi, lakini baada ya kurudi nyumbani aliweza kumkuta baba yake nyakati hizi za asubuhi akiwa amekasirika kweli kweli akimsubiri binti yake. Mr. Doni nyakati hizi za asubuhi aliweza kumfokea sana binti yake na akamwambia kwamba endapo akihitaji kuishi katika nyumba yake basi inabidi aweze kufuata sheria zilizowekwa. Sara akiwa chumbani kwake yeye pamoja na dada yake, ghafla aliweza kuingia mama yake, na siku hii ya leo Sara akaanza kumwambia mama yake pamoja na dada yake ya kwamba hakika siku zijazo nitatimiza miaka 18 na baada ya kutimiza miaka hiyo nitaondoka hapa nyumbani na kwenda kuishi maisha mengine. Mipango hii ambayo Sara alikuwa anaiongea, Doni aliweza kuisikia, na kwa kuwa alitambua kwamba endapo mtoto akifikisha miaka 18 hana uwezo wa kuweza kumzuia, hivyo hapa Doni kwa kuwa alikuwa anahitaji binti yake aendelee kuwepo nyumbani, akaanzisha mpango kazi wa kuandaa mazingira ya kuweza kumzuia binti yake. Lakini plani yake aliweza kuandaa basement, chumba cha chini kabisa nyumba yake, ili aweze kumfungia binti yake sehemu ile asiwe na uwezo wa kutoka nje. Sara akiwa juu hili wala lile pamoja na mama yake wakifurahi. Mama yake leo hii alimuaga binti yake na kumwambia kwamba anakwenda dukani kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Hivyo Mr. Doni kwa kuwa alikuwa nje akifanya usafi, baada ya kuona mke wake ameondoka sehemu ile, aliweza kumfuata binti yake na kumwambia kwamba anahitaji msaada kidogo wa kuweza kuvihamisha vitu na kuvipeleka kwenye basement. Sara aliweza kumsaidia baba yake kubeba vile vitu mpaka kwenye chumba cha basement, lakini baada ya kufika kule mzee aliweza kumfungia Sara na kisha kuweka sound proof kwenye chumba kile ili kuzuia sauti zote anazozipiga Sara akiwa ndani ya basement zisiweze kutoka nje ya chumba kile. Tunaanza kuhesabu siku ya kwanza kwa bibi Sara akiwa ndani ya kifungo hiki, lakini pasipo kujua kwamba kuna siku nyingi ambazo zitafuata akiwa bado yupo ndani ya basement. Katika chumba hiki bibi Sara alikuwa kama vile yuko gerezani, kwani hata choo cha kujisaidia kulikuwa hakuna, bali alikuwa anajisaidia kwenye poti. Bibi alipiga kelele nyingi kuweza kutafuta msaada na kuweza kuhangaika huku na kule pasipo mafanikio. Doni leo hii anaingia ndani na kumwambia binti yake ya kwamba chochote atakachokihitaji itabidi aweze kukihangaikia, na hii ndio itakuwa adhabu yake kwa makosa aliyoweza kuyafanya ya kuto kumheshimu na kuweza kujichukulia maamuzi yake yeye mwenyewe. Mzee huyu asiyekuwa na aibu wala haya leo hii anaamua kumbaka binti yake aliyemzaa yeye mwenyewe. Doni kwa kujifanya kwamba hajui binti yake sehemu alipo, akiwa na mke wake Lini waliweza kuita askari polisi ambaye baada ya kumpa maelezo aliweza kueleza kwamba Sara aliwahi kuongea siku akitimiza miaka 18 ataondoka sehemu hii. Hivyo hapa askari polisi akawaambia kwamba basi hamna cha kufanya, kwani kama tayari ameshatimiza miaka 18, nyinyi cha kufanya ni kuweza kumsubiri mpaka siku atakayoweza kurudi yeye mwenyewe. Tunarudi kwenye basement. Leo hii ni siku ya 7. Tunamwona Sara akiwa na mikwaruzo iliyovia damu kwenye sura yake, akiwa na mawazo mengi sana, lakini leo hii alikuwa anawaza moment nzuri aliyoipitia yeye pamoja na mpenzi wake Chris usiku ule wa mwisho kabla ya majanga kuweza kumkuta.
Bibie Sara huku akiendelea kumuwaza Krish upande wa juu, Krish aliweza kufika mpaka kwa Doni na kisha kumuuliza Sara ameelekea wapi, mbona hajaweza kumuona kwa siku kadhaa zimeweza kupita. Doni alimuongopea Krish na kumwambia kwamba Sara amekimbia na mwanaume mwingine anayekwenda kwa jina la Steve. Tunarudi kwenye basement. Leo ilikuwa ni siku ya 21 na kwa bibie Sara ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Anaingia mtaalamu wetu Doni akiwa amebeba zawadi ya keki kwa mwanaye Sara na kisha kumwambia Sara aweze kusema chochote anachokihitaji. Bibie Sara alimwambia baba yake Doni ya kwamba anahitaji kuachiliwa kuwa huru, lakini Doni akakataa, akamwambia kwamba mbona bado ni mapema. Ndipo Sara akaamua kuomba TV, lakini pia Mr. Doni akamwambia kwamba unahitaji ukitolee jasho ndio ukipate. Bibi akaamua kubadili ombi, akamwambia Mr. Doni ya kwamba basi ninaomba uniletee saa. Doni alikubali, lakini akamwambia sogee karibu, na pasipo kuelewa lengo la Mr. Doni, Sara baada ya kuweza kusogea aliweza kubakwa tena kwa mara nyingine. Sara aliweza kupatiwa saa, lakini siku hii ya 38 bibie Sara akawa amejiandaa kuweza kumvamia baba yake, lakini Mr. Doni alitambua mbinu za Sara, hivyo akaweza kukwepa mtego wake kwa urahisi na kisha kumtembezea kichapo kisichokuwa cha kawaida na kummalizia kwa kumbaka tena. Tunaonyeshwa siku ya 39 kuweza kupita mpaka katika siku ya 354. Tunamuona bibie Sara akiwa na ujauzito wa baba yake, na kwa kutumia kitabu cha maelekezo aliweza kujifungua akiwa salama pasipo msaada wowote wa kidaktari. Sara aliamua kumpa binti yake jina la Maria. Baada ya miaka 4 kuweza kupita, Sara akiwa bado ndani ya lile basement, leo hii tunamuona akiwa na ujauzito mwingine huku akimlea binti yake Mary. Sara anaonekana kama ni mtu ambaye tayari asharidhika na mazingira aliyokuwa nayo, kwani leo hii Mr. Doni baada ya kuingia ndani ya basement aliweza kumpatia chai na kuonyesha sura ya upendo isiyokuwa na hasira naye. Mr. Doni leo hii alikuja na habari njema kwa binti yake huyu ambaye amemgeuza mkewe na kumwambia kwamba amepandishwa cheo, hivyo amepewa ofisi mpya kwenye kampuni anayoifanyia kazi. Lakini pia siku hii ya leo bwana Mr. Doni aliwaletea godoro zuri la kuweza kulalia, hivyo bibi Sara akaona hii ndiyo nafasi ya kuweza kuhitaji kupata uhuru wake, ndipo akamuomba Mr. Doni aweze kuachia wawe huru. Lakini kwa hasira kali Mr. Doni aliweza kumkatalia binti yake na kumwambia kwamba haiwezekani. Wakati wengine wakifurahia sikukuu ya Krismasi kwa kupiga ubwabwa, lakini pia kupewa zawadi nzuri na kukutana na ndugu jamaa na marafiki, lakini kwa upande wa Meli pamoja na binti yake, furaha ya sikukuu yao ya Krismasi inakamilishwa na Mr. Doni baada ya kuweza kuwapatia zawadi ya TV. Baada ya pale tunaonyeshwa miaka 7 baada ya kuweza kupita, Sara tunamuona akiwa na mtoto wa kiume anayekwenda kwa jina la Michael, akiwa bado yupo ndani ya lile basement pamoja na watoto wake hawa wawili. Mwanaye wa kike Malia leo hii alikuwa ni mgonjwa, hivyo Doni alileta dawa kwa ajili ya kumpatia, lakini Sara baada ya kuweza kuziangalia aliweza kumwambia kwamba hizi sio kwa ajili ya kuwapatia watoto wadogo, hivyo nahitaji mtoto wangu aende akatibiwe na daktari. Lakini Doni aliweza kukataa na kisha akaondoka. Chris alikuwa bado hajakata tamaa, hivyo akaendelea kumtafuta mpenzi wake Sara. Leo hii aliweza kukutana na Ami, dada wa Sara, na kisha akamuuliza kama ana taarifa zozote za kuhusu Mr. Steve, mtu ambaye anadaiwa kutoroka na mpenzi wake Sara. Ami alishangaa na akamwambia kwamba hakuna mtu kama huyo, lakini pia akamwambia kwamba kama taarifa hizi umezisikia kwa baba, basi atakuwa amekuongopea, na kwa tabia za baba na taarifa hizi unazonipatia, basi ninahisi baba anaweza akawa amefanyia kitendo kibaya mdogo wangu Sara. Ami kwa hasira aliweza kumfuata baba yake na kumwambia kwamba yeye anajua ni wapi Sara alipo, sababu angekuwa atambui asingekuja na habari za uongo za mtu anayeitwa Steve. Rini mke wa Doni aliweza kumwambia mumewe anahitaji kwenda kutafuta mpelelezi binafsi ili aweze kuwasaidia kwenye kesi hii, kitu ambacho kilimkasirisha Doni. Huu ugomvi ulimpelekea Doni kuweza kuangusha funguo ya kwenye basement. Ami baada ya kuweza kuiona aliichukua na kushuka mpaka kwenye basement, lakini katika harakati zake za kutafuta huku na kule kuhitaji kufungua, akihisi kwamba mdogo wake atakuwa amefungiwa kwa upande huu wa chini, mbinu zake ziliweza kugonga ukingoni baada ya Doni kuweza kuingia na kumkalipia na kuweza kumnyang'anya zile funguo. Sara kwenye basement maisha yake yanaendelea kama kawaida, na leo anafanikiwa kupata mtoto wa tatu wa kiume ambaye aliamua kumpa jina la Thomas. Hivyo Sara akaweza kumshawishi Doni aweze kumchukua yule mtoto na kwenda kumwacha upande wa mbele wa mlango wa nyumba yao. Alifanya hivi sababu alikuwa anahitaji mtoto wake huyu wa kiume aweze kulelewa na mama Yake na asiweze kukulia kwenye mazingira haya ya basement. Mr. Doni aliweza kufanya kama jinsi alivyoelekezwa na Sara. Rini leo hii aliweza kusikia kelele za mtoto akilia, na baada ya kuweza kufungua mlango alimkuta mtoto mdogo ambaye alikuwa ameambatanishwa na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kutoka kwa mwanaye Sara, akidai kwamba kutokana na uhaba wa fedha hivyo amemleta mtoto wake sehemu hii ili aweze kulelewa na mama yake. Furaha ya mama ilikuwa si ya kawaida baada ya kuweza kumpata mwijukuu huyu. Lakini tunaonyeshwa miaka 14 baada ya kuweza kupita, maisha ya Sara pamoja na vijana wake kwenye basement. Kwa sasa vijana hao walikuwa wamekuwa, lakini wakiwa hawajui maisha ya nje jinsi yalivyo. Kwa sasa wao walikuwa wanajua tu maisha kwenye basement, wakiwa wanaishi bila marafiki wowote wala kutoka sehemu yoyote kwenda kutembea. Baada ya miaka 17 kuweza kupita, Sara akiwa bado yupo kwenye basement pamoja na vijana wake wawili, leo hii waliweza kuona kuna sehemu inapitisha maji upande wa juu, hivyo kwa kutafuta uhuru wao wakaanza kupachimbua kwa kutumia kijiko. Lakini kwa upande wa pili, Rini akiwa na mwijukuu wake Thomas ambaye kwa sasa alikuwa ni kijana, leo hii mama huyu alikuwa anamuelezea mwijukuu wake ni kiasi gani alivyomkumbuka binti yake, lakini huyu kijana aliweza kumwambia kwamba babu amesema mama hawezi akarudi. Hii ilimshangaza Rini kidogo, lakini upande wa pili Sara pamoja na vijana wake waliendelea kuchimbua ile sehemu. Sehemu hii ambayo alikuwa anaichimbua ilikuwa inatokea kwenye bustani ya mbele ya nyumba yao, na baada ya kuweza kupachimbua na kupata upenyo, alianza kupiga mwanga kuweza kutafuta msaada. Jirani wa nyumba ya Mr. Doni baada ya kuweza kuona vile, alielekea kwenye nyumba ya Mr. Doni na kumpa habari juu ya kile alichokiona. Doni aliweza kukasirika na kisha kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye basement. Baada ya kuweza kufika kule, aliweza kumpiga Sara ambaye kwa sasa alikuwa ni mjamzito, kipigo ambacho kilimpelekea bibie huyu kuweza kupoteza mimba yake. Miaka 18 Sara pamoja na vijana wake wakiwa chini ya lile basement. Leo hii Doni baada ya kuweza kuingia akaanza kuwapa hadithi za Tomash jinsi anavyoishi maisha ya uhuru. Watoto hao wakaweza kumuomba Mr. Doni aweze kuwaachia nao waweze kuishi kama Tomash, lakini Doni akaweza kuambia kwamba nyinyi mnaishi maisha haya sababu ya mama yenu. Watoto hawa waliweza kuingiwa na sumu, hivyo Doni baada ya kuweza kuondoka wakaanza kumkaripia mama yao, kitu ambacho kilimfanya Sara kuweza kukasirika na kuanguka chini kuanza kulia mwenyewe, huku akikumbuka momenti nzuri za boyfriend wake Krish walizozipitia kabla ya kuweza kufungiwa kwenye basement. Leo hii bibie Sara aliamua kuvunja ukimya na kuelezea vijana wake kila kitu juu ya machafu yaliyoyafanya baba yao, lakini pia akawaambia kwamba huyu Doni ambaye ni baba yenu na mimi pia ni baba yangu. Watoto hao waliweza kushangaa kile ambacho walichokisikia kutoka kwa mama yao. Miaka 19 baada ya kuweza kupita, Sara pamoja na vijana wake wakiwa ndani ya lile basement, huku upande wa juu kwa Mr. Doni mambo katika familia yake yalikuwa ni mabaya, kwani kazi aliyokuwa anaifanya na kuitegemea aliweza kufukuzwa, lakini pia kila siku alikuwa anagombana na mke wake, kwani matumizi yake ya fedha alikuwa ni makubwa na ilikuwa haieleweki fedha zile anazipeleka wapi. Miaka 20 baada ya kuweza kupita, Sara pamoja na vijana wake wakiwa ndani ya lile basement. Leo hii Maria aliweza kukamatwa na asma na hivyo akawa anahitaji msaada wa daktari. Mr. Doni baada ya kuingia mle, Sara aliweza kumuomba aweze kuwachukua na kuwapeleka hospitalini ili waweze kumsaidia Maria. Doni aliweza kufanya kama jinsi Sara alivyomuomba, hivyo akaanza safari ya kuelekea hospitalini. Na hapa ndipo tunapata kuelewa tukio ambalo tuliloliona wakati ambao filamu ilipokuwa inaanza. Wakiwa hospitalini, Daktari Elizabeth aliweza kuwaomba medical record ya bibie Maria, lakini pia Sara akaomba kwenda msalani, kitu ambacho Doni aliweza kukikataa. Sara kwa kuwa alikuwa anaona huu ndio msaada pekee wa kuweza kumfanya kuwa huru yeye na watoto wake, hivyo aliamua kuchukua maji na kuweza kumwagia karatasi ya hospitali ambayo alikuwa nayo Doni. Na baada ya Doni kuweza kuinuka kwenda kuchukua karatasi nyingine, Sara aliweza kusimama na kuelekea mpaka kwa daktari na kumwelezea kila kitu. Hivyo hapa Doni aliweza kukamatwa na askari polisi na hii ikamfanya Sara pamoja na watoto wake kuwa huru. Mama aliweza kushangaa, kwani hakutegemea mambo yote kama yale kuweza kutokea katika nyumba yake na yeye kutokuwa na habari yoyote. Na baada ya mambo yote kuweza kutulia, mtaalamu wetu Krish aliweza kutoka pamoja na bibie Sara kwenda picnic. Nasi tunafika mwisho wa filamu yetu ya Girl in the Basement, lakini pia kama umeipenda filamu yetu usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata filamu zingine zitakazofuata hapo mbele.